Shalom, shalom mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ni siku nyingine nzuri, siku ya nne tunaendelea nayo ya maombi, tunapoendelea kumtafuta Mungu katika njia zote. Nimekuwa nikishirikiana na wewe kukuombea, nikimwambia Mungu mahitaji, lakini leo, siku ya leo, nimeleta somo kabla ya maombi ama mazungumzo yote yale, kukueleza nini tunapaswa kufanya. Kuna watu wanaishi katika hali ya hofu, katika hali ya kutokuamini kwamba yote yanawezekana. Lakini somo la leo nataka nikuletee ni kwamba ishi katika matumaini ya imani. Kuishi katika matumaini ya imani ama ya uzima. Kuishi katika matumaini ya uzima ama ya imani. Watu wengi wamefeli sana kwa sababu matumaini yao yanafika mwisho, na pale wanapofika mwisho wanajikuta kila kitu kinaharibika, wanajikuta mambo yao yote yanakwenda vibaya kwa sababu matumaini yao ya imani ya kuishi yamekuwa ni sehemu moja nzito sana, hawezi kuendelea tena. Lakini mimi leo naomba nikufundishe neno hili, kuishi katika matumaini ya imani, kuishi katika matumaini ya imani, ili uweze kutambua namna gani, wapi tujifunze vizuri sana katika maandiko mazuri matakatifu. Karibu tuungane pamoja kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nikimaliza nitakuombea, nitakueleza nini tunapaswa kufanya katika maombi. Niombe msomaji anitafutie kitabu cha Luka sura ile ya 8 mstari wa 43 mpaka 48. Tusome tuone pale ni nani aliishi katika matumaini. Pamoja na mambo yote yaliinuka, vita vilimsonga, lakini aliishi katika matumaini. Karibu msomaji uweze kunisomea.
Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12.
Biblia inasema kitabu cha Luka sura ya 8 43 hadi 48, mwanamke mmoja aliyetokwa na damu kwa muda wa miaka 12
aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga.
Alikuwa ametoa kila pesa, kila fedha zake zote kwa kuwapa waganga ili aweze kupona,
asipate kuponywa na mtu yeyote.
Lakini hakupata kuponywa na mtu awaye yoyote.
Alikwenda nyuma yake,
Alikwenda nyuma yake,
akaugusa upindo wa vazi lake,
akagusa pindo la vazi lake,
na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma.
Na mara hiyo damu ikakoma, akapona.
Yesu akasema, ni nani aliyenigusa?
Yesu akasema, Ni nani aliyenigusa?
Basi watu wote walipokana Petro alimwambia,
Watu wakamwambia pamoja na Petro akasema,
Bwana mkubwa,
Bwana mkubwa,
makutano haya yanakuzunguka,
makutano haya watu wote wanakuzunguka Na kukusonga.
na kukusonga. Yesu akasema, mtu aliyenigusa,
Yesu akasema, mtu aliyenigusa,
maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka.
Kuna mtu aliyenigusa, maana naona nguvu zimenitoka.
Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kustirika,
Alivyoona kwamba hawezi kustirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake,
akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote,
akamweleza mbele ya watu wote
sababu yake ya kumgusa,
sababu yake ya kumgusa,
na jinsi alivyoponywa mara.
Na jinsi alivyoponywa mara moja.
Akamwambia, binti, imani yako imekuponya,
Akamweleza, binti, imani yako imekuponya,
enenda zako kwa amani.
Enenda zako kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza huyu mtu, wewe unasema umepitia mapito, umekata tamaa, lakini huyu mama aliishi katika imani. Maana yake nyakati zile watu wa namna hiyo wanaotokwa na damu walitengwa sana. Ndiyo, inawezekana kabisa kuna mahali unatengwa, unaona mambo hayawezekaniki kabisa, lakini mimi nakuletea ujumbe wa kuishi katika imani asubuhi ya leo. Ishi katika imani, Ishi katika ujasiri wa imani, kwa maana huyu mama aliishi katika akitumainia, alijaribu kwa njia zake zote. Vivyo hivyo na wewe ulijaribu, ulipigana kila mahali, umejaribu ili jaribu lako lipone, lakini halijawezekana. Lakini hakukata tamaa, hakujiua, hakuwaza kufa, hakuwaza kwa Mungu hayupo kama wewe unavyowaza, hakuwaza kwa Mungu hampendi kama wewe unavyowaza. Aliwaza kwamba yako matumaini ya kuishi baada ya hayo, akaishi katika imani, akafikiria iko siku moja ambayo leo ninakuletea habari hizi za kuishi katika imani, iko siku atapona. Wewe unawaza ni bora nife, unawaza hakuna Mungu, unawaza nini? Unawaza watu wamenitenga, unawaza kila kitu, lakini iko tumaini la kuishi kwenye imani. Yule mama ishi, hebu jifunze kupitia huyu mama. Huyu mama alilipa pesa zote kwa waganga, alienda kila mahali. Inawezekana hata wewe umeenda kwa waganga, kwenye mizimu, kwa wanadamu, ushauri umepata katika ndoa yako, lakini hakuna aliyesuluhisha tatizo lako. Bado yuko mtetezi amesubiri. Ishi kwenye imani na matumaini ya kupona.